Ni mwendelezo wa habari ya mme na mke waliopoteza maisha kwenye ajali iliyotokea katika kata ya Ijuganyondo iliyopo manispaa ya Bukoba. Na hapa tumempata kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale, anasimulia kwa kirefu hali ilivyokuwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linamshikilia dereva wa basi la kampuni ya Happy Nation ambaye anajulikana kwa jina la Shabani Katibu, ana miaka 38, ni mkazi wa Dar es Salaam, kwa kosa la kusababisha vifo vya watu wawili kufuatia ajali ya basi hilo kugonga pikipiki. Watu waliofariki, mmoja ni mwanaume anaitwa Geoffrey John, ana miaka 42, huyu ni mfanyabiashara, na mama mmoja anaitwa Tumaini John, huyu ana miaka 41, huyu ni hakimu wa mahakama ya mwanzo Maruku. Ajali hiyo imetokea tarehe 6 mwezi wa 12 2022 majira ya saa 5:30 asubuhi katika barabara hii inayotoka Biharamulo kuja huku Bukoba. Eneo ile ni kata ya panajulikana kama kata ya Ijuganyondo, ni manispaa ya Bukoba, ambapo gari lenye namba za usajili T70 DFV aina ya Yutong, mali ya kampuni ya Happy Nation, ikitokea Dar es Salaam kuja Bukoba, iligongana na pikipiki yenye namba za usajili namba T308 CIH aina ya Sunlag iliyokuwa ikiendeshwa na huyo marehemu Geoffrey John, ambapo alikuwa amembeba na kusababisha kifo chake papo hapo, na abiria wake aliyekuwa amembeba ambaye anaitwa Tumaini John kufariki naye papo. Lakini uchunguzi unaonyesha kwamba mwendesha pikipiki huyo ambaye ni marehemu pamoja na abiria wake alikuwa amegongwa au kusukumwa na mwendesha pikipiki mwingine ambaye bado juhudi za kumtafuta zinaendelea, kwa sababu alimgonga na kusukuma na huyo mwendesha pikipiki na abiria wake kuangukia kwenye uvungu wa hilo basi na kusababisha vifo vyao papo hapo. Nitoe wito kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuwa makini muda wote kwa ajili ya kufuata sheria za barabarani ili kuepuka ajali na ambazo zinasababisha vifo na upotevu wa mali. Lakini pia nitoe onyo kwa wote wanaoendesha vyombo vya moto kwamba muda wote wanapoendesha vyombo vya moto wafuate sheria za usalama barabarani. Tutahakikisha kwamba tunafanya misako ya mara kwa mara kuwakamata wote ambao watakiuka sheria za barabarani ili kuweza kuwafikisha mahakamani mara moja. Tukumbuke kwamba huu ni mwisho wa mwaka. Lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu tusitegemeze yale mazoea kwamba eti mwisho wa mwaka kuna ajali. Sio sahihi, ni uzembe ambao huo tutapambana nao mpaka tuhakikishe kwamba mkoa wetu unakuwa salama kwa mali na maisha ya watu.